Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio, usikilivu mwema, alafu tuweze kusonga mbele. Ama kweli ground imeweza kubadilika. Sasa hivi kwenye ground wananchi hawataki kuangalia wewe kiongozi ni kutoka chama gani, wewe aidha unatoka Azimio, wewe aidha unatoka Kenya Kwanza. Hapana, kitu ambacho wanataka ni maendeleo. Mbona nazungumza hivyo? Mnamo siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024, maandamano makali yameweza kuandaliwa katika kaunti ya Bomet, kaunti ambayo ni mojawapo ya ngome za William Samoei Arap Ruto kwa sababu ipo Rift Valley, mahala ambapo Bwana Ruto aliweza kujizoelea kura nyingi kabisa. Na wananchi hawa ambao wanaandamana wanataka gavana wa chama cha UDA Bwana Hillary Barchok aweze kutimuliwa mamlakani kwa sababu kazi yake ni kuandamana na Bwana Ruto, kutetea Bwana Ruto, hafanyi kazi. Na huyu gavana aliweza kuchukua mikoba ya kazi kutoka kwake aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bomet marehemu Joyce Laboso. Laboso aliweza kuaga dunia baada ya kuweza kuugua kwa muda mrefu alipokuwa anapigania ugonjwa wa saratani. Yule mama alikuwa ni mchapakazi kipindi cha Jubilee, na kipindi ambapo alikuwa anachapa kazi vizuri na wananchi walikuwa wanaridhika naye. Lakini sasa hivi viongozi ambao wako mamlakani, badala ya kuchapa kazi waweze kuwafurahisha wananchi, kazi yao ni kutime kile kitu ambacho Raila Amolo Odinga ameweza kuongea, alafu wanamkosoa. Yaani wao wanadhani kwamba wakiwa ndani ya chama cha UDA na serikali ya Bwana Ruto, ajenda yao ni moja, wapige Raila Odinga vita, wapige Azimio la Umoja wa Kenya vita, wasifanye maendeleo. Lakini wananchi wamechanuka, na hii ni ishara kwamba hata Bwana William Ruto yeye mwenyewe, hata kana kwamba anatoka Rift Valley, asipofanya kazi 2027 huenda akakataliwa, na hilo hata limeanza kuonekana. Tumekuwa tukiona Alfred Keter pamoja na viongozi wengine kutoka upande wa Rift Valley wakizungumza wakisema kwamba Bwana Ruto asipofanya kazi 2027 itakuwa mlima kwake. The same as Hillary Barchok, gavana wa kaunti ya Bomet, ambaye ameweza kupotea na pesa zaidi ya shilingi bilioni 1, pesa za mlipa ushuru, pesa za mlipa ushuru. Mkiambiwa kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ni fisadi, hamuamini. Ha? Sikiliza, Bomet residents stage demonstrations demanding ouster of Governor Barchok. Wanataka kabisa aweze kuelekea nyumbani, hawataki kusikia stori yake eti oh, sasa wewe ni kutoka chama cha UDA home. Sikiliza, service in Bomet town were on Wednesday morning paralyzed after residents staged demonstrations demanding the resignation of Governor Hillary Barchok. The angry residents lit bonfires along the Bomet Highway, rendering the busy stretch which connects Bomet to Kericho Nakuru counties impassable. In their protests, the residents accused the governor of misappropriation of county funds, thus demanding his immediate ouster from office. Wanasema kwamba pesa za mwananchi zinatumika vibaya. Nikikwambia kwamba kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kutoka kiongozi wa juu mpaka chini, wanafanya kakazi kadogo, pesa zingine wanaweka kwa mifuko. Ukiona wananchi wameanza kupiga nduru, kuchoma mabarabara, uchomaji wa mabarabara ambao walikuwa wanasema eti sisi watu wa Nyanza ndio tunachoma barabara, jua kwamba mambo ground si mazuri. Jua kwamba kuna some of the project, some of crucial projects ambazo wananchi walikuwa wanataka waweze kuundiwa, lakini hadi sasa hivi tangia zilipoweza kuanzishwa hazijaweza kuundwa na pesa zimeweza kupotea. Police officers who were on high alert were forced to intervene and restrain the rowdy mob Who threatened to storm Barchok's office. The officers were forced to lob tear gases to disperse the protesters. During the protest, police managed to arrest one person who is alleged to have been part of the group of local political activists who planned the demonstrations. Sasa wanakamata mwananchi mwenye anaandamana, mtazamaji wangu, kuweza kufanya nini? Kulalamikia. Kwenye katiba inasema kwamba a citizen of Kenya can protest, picket to show his hunger or her hunger to demand for immediate answers. Kwenye katiba wanasema kwamba tunaweza tukaandamana vikali tukingojea nini? Majibu, tukitaka tufanyiwe kazi. Lakini katika taifa la Kenya ukiandamana, police tear gas. Ndio wameweza kumwaga tear gas wananchi ambao walikuwa wanaandamana wakitaka majibu, mahala ambapo shilingi zaidi ya bilioni 1 ambazo zilikuwa zimekuwa allocated ziweza kufanya maendeleo zimeenda wapi? Sasa polisi wametumika, wamezuia. Kesho kesho hizo pesa zitaendelea kunyamaziwa, zipotee kabisa, zimeingia kwenye mifuko ya viongozi fulani. Unasikia viongozi ama hao wananchi kutoka upande wa Bomet walikuwa wanataka kuandamana mpaka afisi ya huyu gavana wakitaka kumng'oa mamlakani. Wananchi, unajua mtazamaji wangu, ikifika mpaka kipindi ambapo wanaandamana kufika afisini, wamuondoe afisini, ni ishara kwamba wamepitia mengi, wamepewa fake promises. Kama kiongozi wao Bwana Ruto ambaye anapeana fake promises, wamepewa fake promises, wamepewa ahadi, oh, tutaunda ile barabara, tutaunda hii, mpaka wameweza kuchoka. The two-term governor was also tasked to explain why several projects worth 1 billion had stalled. Unasikia mtazamaji wangu, kitu ambacho kimeweza kufanya hao wananchi kuweza kugoma ni miradi, barabara, mahospitali pamoja na miradi ambayo inasimamiwa na county services kuweza kukwamia njiani na zaidi ya shilingi bilioni 1 zimepotea. Hapa ndipo tumeweza kufika chini ya utawala huu wa William Samoei Arap Ruto. Sasa ni kitu gani ambacho kitakuambia uweze kumwamini hata Bwana Ruto kama huyu ni gavana wake wa chama cha UDA amepotea na zaidi ya shilingi bilioni 1? Ni kitu gani ambacho kitakuconvince uweze kusema kwamba Bwana Ruto anachapa kazi, Bwana Ruto zile ahadi ambazo ameweza kupeana ataweza kuzitimiza? Uko sure? Uko sure kweli? Hii jinsi ambayo Bwana Ruto ameanza kuweka maprojekti fulani ambazo anataka kuiba pesa kutoka kwa mwananchi. Sasa hivi wazazi wanalipa school fees through e-Citizen, zile pesa zinaenda kwa serikali. Kuna ile 50 shillings ambayo unakuwa charged more, zinaenda wapi? Kwa serikali. Hizo ni pesa za Bwana Ruto. Housing project, mradi wake zikikamilika hapa nchini, zikiuzwa, zile pesa zinaingia kwa banki yake. Mnataka kuniambia kwamba hawa viongozi wa Kenya Kwanza wanafanya maendeleo? Kazi yao ni kutime Raila Odinga ameweza kutamka lipi, wapige kelele, na kwenye kaunti zao hawafanyi maendeleo. Raila Odinga akijaribu kuitisha maandamano, wanamwambia hata muandamane, hata mbebe sufuria, hakuna kenye mtafaidika. Sasa wenye wanapingana na Raila wao wamefaidika nini kama hao viongozi ambao wananchi wanaandamana wakitaka kuweza kuwatimua mamlakani? Wao kazi yao ni kupingana na yale ambayo Raila Odinga anasema, lakini kwenye kaunti zao hakuna kitu ambacho wanakifanya. Take an example, mtazamaji wangu, viongozi kama vile huyu gavana wa Kisii County Bwana Simba Arati, gavana wa Homa Bay Madam Gladys Wanga, gavana wa Kisumu Bwana Peter, Professor Peter Anyang' Nyong'o, gavana wa Siaya Bwana James Orengo, ni watu ambao wanakosoa serikali, ni watu ambao ikifika wakati wa maandamano wako mstari wa mbele. Gavana kama huyu wa Mombasa Abdulswamad Nassir, ikifika kipindi cha maandamano wako mbele kuweza kuandamana, na ikifika kipindi cha kuweza kufanya maendeleo Wako kidedea vile vile, wako mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa kaunti zao wanapata maendeleo. Ha? Why can't Barchok copy from Bwana Peter Anyang' Nyong'o, James Orengo, Gladys Wanga, Simba Arati? Arati wao ndio wanaandaa maandamano kupingana na utawala wa Bwana Ruto, but ikifika kipindi ambapo maandamano yameisha, wako busy kuwahudumia wananchi. Sasa ni sababu gani ambayo mtaweza kutuambia hawa magavana wa chama cha UDA kama huyu Hillary Barchok imeweza kumfanya asifanye maendeleo? Si eti kwamba hana pesa, pesa anapewa na serikali, and furthermore, kwanza yeye ndiye anapewa pesa nyingi kwa sababu yupo kwenye mrengo wa Kenya Kwanza. Anafaa kuwafanyia wananchi maendeleo. The problem with Kenya, unapata kwamba wananchi wanachagua viongozi kupitia ama kulingana na kwamba yupo kwenye chama kipi. Hiyo ndio shida pekee ya hapa nchini. Hawataki kuangalia yale maendeleo ambayo mtu ako nayo, ile manifesto ambayo mtu ako nayo. Angalia kama watu wa Bomet, haijamaliza hata miaka 2 tangu tulipoweza kumaliza uchaguzi mkuu, lakini they are now demonstrating demanding the ouster of Governor Hillary Barchok. Hatujamaliza hata miaka 2 tangia tuweza kuandaa maandamano nini uchaguzi, mtazamaji wangu kwenye radhi. Mwaka wa 2013 tulikuwa na gavana mchapakazi Bwana Isaac Ruto, lakini sasa kutokana na Isaac Ruto alienda akaunda chama chake, chama cha mashinani, I think something of that kind, kwa sababu kwamba hakukuwa manifesto yake haikukuwa inaendana na Bwana Ruto, wakamwacha Bwana Isaac Ruto mwenye alikuwa na manifesto ambayo itawasaidia wananchi wa Bomet, wakakimbilia kuchagua chama cha UDA eti kwamba hatutaki madoadoa. Yaani wanataka kama ni gavana katika kaunti ya Kericho akae UDA, Bomet akae UDA, hawataki kama ni chama cha mashinani kama cha Isaac Ruto. Ha? Kitu ambacho kimeweza kuua uongozi wa Kenya na hatuwezi tukapata maendeleo tosha ni kuchagua viongozi based in their political parties. Same as to kiti cha urais. We elect here in Kenya, we elect presidents based on their how can we call this, ukabila, tribalism. Bwana Ruto, watu wa Bomet, watu wa Kericho, Rift Valley, Mlima Kenya waliweza kumpigia kura eti kwa sababu wanamuona kwamba yule ni kabila yetu, yule mtoto wetu, yule nini, atakuja kutusaidia. Angalia sasa hivi sote tunalia, hata at least watu wa Azimio tuko sawa, hata at least watu wa Azimio tuko sawa. Bora tu tumetoka kwenda hapa hivi nje, tumepata kibarua, tumenunua unga, tumetosheka. So tukitaka kupata maendeleo mema katika taifa la Kenya, cha kwanza tuache kuchagua viongozi based on their political parties, tuache kuchagua viongozi based on tribalisms, vitu kama hizo. Tukiacha hayo mambo, tuanze kuangalia ile manifesto ambayo viongozi ambao wanagombea kiti kama ni cha urais, ile manifesto ambayo wako nayo, bila shaka taifa letu litapiga hatua liweze kukimbizana na America in terms of maendeleo. Sasa hivi kama ni Raila Odinga angekuwa president, tungekuwa wapi? Jiulize hilo swali. Wazo lako ni lipi kuhusiana na wananchi wa Bomet wanaandamana? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.